Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo kupitia makala mbalimbali zinazohusu elimu ya nyota na maumbile. Kama ilivyoada, nakukaribishe katika siku ya leo ya Jumanne, siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu katika utabiri katika siku ya leo ya Jumanne. Tukitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, leo ni siku ya kutimiza ahadi au kutimiziwa ahadi. Kama kuna ahadi zozote ulizowahi kuahidiwa, basi tegemea kutimiziwa katika siku ya leo ya Jumanne. Lakini vile vile kama kuna ahadi ulizowahi kuziahidi na unazikumbuka, jitahidi katika siku ya leo ya Jumanne uweze kuzitimiza kwa wale uliowahi kuwaahidi. Na kama bado mambo yako hayajakaa vizuri, basi waweke bayana, usiwafiche. Hebu waeleze wale uliowahi kuwaahidi kuwa mambo yangu magumu, naomba mnivumilie, baada ya kipindi fulani nitatekeleza ahadi yangu. Usikae kimya juu ya ahadi. Kitendo cha wewe kufanya hivyo kutakuletea kifungo kwenye mfumo wa nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda unapaswa kutafuta ushauri kwa watu wa karibu wenye busara na hekima, watu ambao wana uwezo wa kuvumbua siri zilizojificha kwenye swala zima la mahusiano. Kitendo cha wewe kufanya hivi kitakusaidia kugundua baadhi ya mambo ambayo ukiyarekebisha mahusiano yako yatakaa vizuri. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, tunakushauri kutoa msaada katika siku ya leo ya Jumanne. Kitendo cha wewe kufanya hivi kutakusaidia kukufungulia baraka kwenye maisha yako. Usisite kutoa japo shilingi 500 kumsaidia mtu katika siku ya leo. Ikiwa utafanya hivi, basi wiki hii kabla haijaisha utaona mabadiliko kwenye mfumo wa nyota yako na utaona thamani yako inaongezeka. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya njano ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe, katika swala zima la mahusiano unashauriwa kuweka mambo yenu ya ndani katika usiri wa hali ya juu. Usipende kuyatoa bayana kwa kila mtu. Sio kila unayemueleza ana nia ya dhati ya kukusaidia au ana mapenzi au anatamani mfike mbali. Wengine ni watu wenye visokoro kwinyo ambao wako radhi kuona mkiharibikiwa katika mahusiano. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, hiki ndio kipindi halisi cha nyota yako. Katika kipindi hiki unatakiwa kusaidia walau watu kadhaa ili kujifungulia zaidi milango yako. Licha ya kuwa hiki ndio kipindi halisi cha nyota ya mapacha, lakini kuna mvutano wa nguvu ya asili unaosababisha nyota ya mapacha kufifia katika kipindi chake. Ili kuondoa vuguvugu hilo, jitahidi kuwa mtu wa kusaidia sana watu, maana huo msaada unaotoa ni sawa na umejiwekea akiba. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha tunakushauri kupunguza matamanio kuhusu kutoka nje ya ndoa yako au nje ya mahusiano yako. Imekuwa ni kipindi kirefu sasa umekuwa ukipata ushawishi wa mtu aliye nje ya mahusiano yako. Huyo mtu si salama kwenye mfumo wa maisha yako, atakuongezea nuksi na mikosi na mabalaa. Hebu kuwa makini. Kitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, leo tunakushauri kutojihusisha sana na mambo ya watu. Fuata yale mambo ya msingi, achana na mambo ya watu na uzidishe uangalifu. Kwa maana kitendo cha wewe kujichanganya kwenye kuchangia mambo ya watu kutakuingiza kwenye matatizo. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya kaa, ukipata nafasi katika siku ya leo ya Jumanne, jitahidi kutenga muda wa kukaa na mwenza wako kuzungumza. Kitendo cha wewe kufanya hivi na kufunulia baadhi ya mambo ambayo ulikuwa hauyajui. Yapo mambo ambayo wewe hauyafahamu na mwenza wako anayafahamu. Hii itakusaidia kujua namna gani ya kuyakontrol mahusiano yako yakaenda vizuri. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba unatakiwa kupunguza ubinafsi. Jaribu kuwashirikisha watu katika yale mambo ambayo unaona unahitaji ushauri na msaada. Msaada wa mtu sio lazima uwe pesa. Hata mawazo ni msaada mkubwa sana ambayo yanaweza kukusaidia kutatua tatizo lako.
Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kahawia ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Simba unapaswa kuongeza umakini, maana nyote wawili, wewe na mwenza wako, mmekuwa na ujanja ujanja kwenye swala zima la mahusiano. Hivyo basi, angalia kama ipo tija kwenye mahusiano yako, endelea nayo. Kama unaona hamuwezi kutulia kwenye mahusiano, hebu badilikeni msije mkaingia matatizoni. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke bado una vita kubwa sana ya kutatua changamoto zinazokukabili. Jambo ambalo unatakiwa kulishikilia sana ni kutokukata tamaa. Endelea na mapambano. Ipo siku tu mambo yako yatabadilika na kila mtu atashangaa. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mashuke bado mapenzi yamekuwa na mgogoro mkubwa sana. Mahusiano yako yanaathirika na mfumo mzima wa nyota yako kwa ujumla. Hebu jaribu kupambana ili kuondoa hilo vuguvugu baya linalokuandama. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, nyota yako ina nguvu sana. Kinachokukwamisha ni mfumo mzima wa maisha yako. Unatakiwa kubadilisha baadhi ya marafiki na ikibidi kupambana kufanya dua nzito itakazokuondoa katika vifungo ulivyokuwepo. Tatizo linalokuandama mara kwa mara ni kudharau yale mambo ya msingi unayoelezwa. Hebu badilika. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya zambarau ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, mahusiano yako yanahitaji utulivu na fikra. Unatakiwa kutumia muda mwingi sana kufikiria kuhusu mahusiano, kwa sababu mahusiano yako ni moja kati ya funguo kwenye mlango wako wa mafanikio. Hebu fikiria kuhusu hilo. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, katika siku ya leo jiepushe na mikusanyiko isiyokuwa na lazima. Mikusanyiko hii inaweza kupelekea wewe kuingia kwenye matatizo kutokana na hasira au jazba itakayokuandama. Jiepushe sana na swala la mabishano katika siku ya leo ya Jumanne. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya orange ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Ukitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Nge, hebu shikilia hapo hapo uliposhika katika swala zima la mahusiano. Hii hali nzuri ambayo unaiona imeanza kutawala kwenye mahusiano, unatakiwa kuilinda kwa hali na mali ili mahusiano yenu yazidi kudumu. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, Jumanne ya leo ni siku nzuri sana ya kupanga mipangilio yako na namna gani ya kuifanya. Katika siku ya leo ya Jumanne, tegemea kupata mkwamo kidogo katika swala zima la uchumi na kipato. Jambo ambalo unatakiwa kujizuia nalo katika siku ya leo ya Jumanne ni ahadi. Jiepushe sana na kutoa ahadi katika siku ya leo, maana zitakuingiza matatizoni. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, mahusiano yako ni sehemu sahihi kwa sasa. Unatakiwa kutumia vizuri akili na kipato chako ili kuhakikisha mahusiano yako yana balance na mzani unakaa sawa. Kitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi, leo ni siku ya kupata majibu katika yale mambo yanayokutatiza. Ili kupata majibu hayo, inakulazimu kukaa chini na mtu unayemwamini na kumshirikisha katika yale yanayokutatiza kwenye akili yako. Ikiwa utafanya hivi, kwa hakika utapata majibu katika yale maswali yanayokuandama kichwani mwako. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mbuzi, miongoni mwa maswali yanayokutatiza kwenye akili yako pia ni mahusiano yanayohusika. Hivyo basi, fuata ushauri tuliouzungumza ili uweze kupata suluhu ya yale matatizo yako ya kimahusiano. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Ndoo. Wewe mwenye nyota ya Ndoo, leo ni siku ya kuachilia yale mambo yote ambayo unayaona hayana mpango. Kila jambo ambalo umewahi kulifanya na huoni tija ndani yake, haupaswi kuling'ang'ania. Leo ndiyo siku ya kuliacha na kuanza mambo mapya.
Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, ipo dalili ya kupata mahusiano yaliyotulivu. Anayekwamisha hayo mahusiano kuwa tulivu ni wewe mwenyewe. Unatakiwa kutuliza akili yako tu ili mahusiano yako yakae vizuri. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki unayo nafasi kubwa sana ya kusonga mbele kwenye maisha yako. Kitu kinachokukwamisha ni kufikiria sana kuhusu magumu na matatizo uliyoyapitia katika wakati uliopita. Hayo yalishapita, unatakiwa kuangalia yanayokuja. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya samaki, mahusiano yako ni sehemu ambayo yamekuwa yakikuvuruga kwa muda sasa. Suluhisho la matatizo yako ya kimahusiano unalo wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe ni wa kuamua kama ni kusuka au kunyoa. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumanne. Nikusihi uendelee kukaa karibu na chaneli yetu hii pendwa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa pindi tunapoweka masomo mapya. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.